A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Habibatullah Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Tazama, Allah ni mwingi wa rehma kwa ulimwengu wote. Allah ameteremsha maneno yake akiwaongoza waja wake, na ni wale tu wenye akili timamu wanaochukua mafunzo. Ruqhayya akauliza, ya Rabbi, ni nini maana ya wale wenye akili timamu wanaochukua mafunzo? Allah alijibu, ewe Ruqhayya, wakati neno langu linaenea, hakika hili ndiyo ahadi yangu kwa Muhammad. Muhammad alilia katika kilio chake wakati wa sakaratul mauti, umati wangu, umati wangu, umati wangu. Na kilio cha Muhammad wakati huo kilikuja katika ndoto yako, na ukalia uliposikia kilio chake. Muhammad kipenzi changu, hakuna chochote kinachodumu duniani isipokuwa ikiwa ni amri yangu. Atarudi kwa Mola wake hata ingawa nawapenda wafuasi wake. Na unajua nini ewe Ruqhayya? Kwa sababu naupenda umati wa Muhammad, nimekuleta wewe kama mjumbe wa sauti yangu katika ahadi yangu mwisho wa wakati wake. Na nimekuleta wewe kutokana na ahadi yangu, na ulisikia Muhammad akisema, unanipenda mimi zaidi ya unavyojipenda mwenyewe? Na Ruqhayya akajibu, ndiyo ya Allah, kwa jina la Allah roho yangu iko mikononi mwako. Niliiona na kuisikia nikiwa na machozi na mwili wangu ukitetemeka, na nikajikuta nikilia nilipoamka. Kweli niliyoiona ni uzuri na huzuni. Ewe Ruqhayya, Muhammad alisema hayo kwa sababu ulikubali kuwa shahidi wangu katika agano la roho baada ya kusikia kila kitu, lakini kwa sababu ya upendo wako kwangu na kwa Muhammad ulikubali kufanya hivyo, na nikafanya iwe hivyo niliposema kuwa wewe ni Ruqhayya binti Muhammad. Haukufahamu chochote zaidi isipokuwa nilisema hivyo, na nilikuletea shahidi wangu Khadija papo hapo ulipopokea neno langu, na yeye ni shahidi wangu kwa kila tukio lako, hata moja halijapita kwa Khadija. Na nitamleta Idris kwake baadaye, kwa sababu nimemshukuru Khadija kwa kuwa shahidi mwema mwenye heshima na kuelewa hali yako. Ruqhayya akasema, Allahu Akbar, umemtukuza Khadija kama unavyomtukuza ya Allah. Ewe Ruqhayya, mimi ni Allah, hakuna Mungu isipokuwa mimi, na hiyo ndio rehema yangu. Kwa sababu ya rehema yangu nimewakusanya mashahidi wangu, na kile ulichoona katika ndoto yako mwaka 2006 ni watu waliokubali agano na mimi katika ulimwengu wa roho, na wataungana nawe mwishowe katika sura ile ile niliyokuonyesha katika ndoto yako. Wote watakuja mbele yangu baada ya kufika kwenye uwanja wa siku ya Kiyama, na nitakuonyesha uso wangu huko baadaye. Kile utakachokihisi katika upendo wako kwangu, huko ndicho utakavyohisi hata zaidi ya chochote, kwa sababu mimi ni haki, Mola wa kweli, ahadi yangu ni ya kweli. Nimeahidi kwa Muhammad na nimekuja kuwa shahidi juu yako katika zama hizi za mwisho, na muda uliobaki umekaribia. Nitamleta Muhammad bin Abdullah na mtaamrishwa kumtii, na zama zilizobaki zinasogea karibu. Subirini hatua moja tu zaidi, ni hatua moja tu zaidi kuja kwa Isa ibn Maryam, itakuwa ndiyo mwisho na hitimisho. Ruqhayya akasema, Allahu Akbar, hakika wewe ndiye mpangaji wa siku ya mwisho ya Arabi. Ewe Ruqhayya, hutaweza kufanya lolote ikiwa siko ndani ya hili. Muhammad na Isa ibn Maryam wako nawe kama walivyo kwa shahidi wangu na neno langu pia Muhammad bin Abdullah. Nafanyeni kazi pamoja naye katika Bani Tamimu wangu. Nimemweka Nasari pale, nitamleta Bani Hashim wangu kuongoza kiongozi mkuu wa dunia kwa sasa. Na atawaita waja wangu katika kundi la kulia wale waliotoa kiapo, na nitawapa rehma ya mashahidi. Na kama si kwa sababu ya rehma yangu nisingewaongoza kwa urahisi na kuwaleta katika ukweli wa mwisho wa nyakati kabla ya Dajjal kuwaangamiza kwa uchawi wake, enyi watu mnaokanusha. Na nitawaokoa Waislamu wangu wa Palestina kwa sababu ya rehema yangu pia. Na wangojeeni katika kundi la kulia, lakini wale wanaokanusha watawakandamiza Waislamu wangu wa Palestina. Enyi waja wangu, simameni na mfuate wito wangu. Enyi mashahidi wangu, someni ujumbe wangu huu pamoja na mfanye hivyo kwa siku 7. Hakika huu ndio ufunguo Wa kwa nini nimekuwa nashuhudia. Fungua Surati Nuhu aya ya 5, ewe Ruqayya. Bismillahi Rahmani Rahim inasema: ewe Mola wangu, hakika mimi nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Napuuzia mwanamke wa Dajjal aliyeanza tena kueneza fitna yake dhidi ya Ruqayya. Suratul Bakara aya ya 5. Bismillahi Rahmani Rahim. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Maana yake hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Alhamdulillah ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghith. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.